Kumekucha. Faza, nisubiri kwanza. Ndo naenda kucheki kumkeka wenyewe. Kama umetiki narudi sasa hivi hapa nilete mzigo. Subiri hapo, naenda kucheki mkeka huku.
Wewe Naza, niko jewe.
Subiri hapo.
Mwanangu, mimi nina swali. Nataka nikuulizeni kama baba yenu. Kati ya wewe na huyu nani mwenye miaka mingi?
Mtume, kumekatazwa.
Eh?
Baba, samani. Na mimi nataka nikuulize swali. Kwani mimi na huyu wa kwanza kuzaliwa nani?
Yaani mwanangu nataka tushindane.
Hakuna.
Mimi na wewe.
Ashindwe.
Nakuuliza swali langu leo unakuja kunirudishia swali mimi. Kweli nyinyi watoto wa sasa hivi kweli ni ndio kweli mnaambiwa ndio watoto wa sijui 2000 eh? Wewe ndio watoto wa 2000 umuulize babako kama hivyo. Na kweli.
Samani kidogo baba. Ngoja tujadili hapa alafu nikupe jibu. Nikupe jibu la swali lako. Sawa baba? Huyo baba yako kakasirika huyo. Jana alinituma nikaribia kwenye shamba lake la mihogo. Kanikatia bonge la pande. Mimi nikamtoroka. Nikaenda zangu huko nilienda kufanya challenge za TikTok. Sasa hapo alipo ana hasira, kaenda kuangalia sehemu imelimwa. Anashindwa tu kwa mkweli. Kwa makini, tunamjua huyo. Achelewe kututimua na mibakola.
Si nimekwambia? Ha? Hakuna cha kusikia pia.
Nasema hivi, ulikuwa unamwambia nini dadako? Kila kitu nimekisikia. Maneno yote mliongea mimi nimeyasikia. Umenong'oneza nini?
Mama yangu, game ishaisha hii.
Alafu cheni sitaki. Wakati unaongea na mimi sipendi kabisa uvae cheni. Kabisa hiyo cheni mimi sitaki kuiona hiyo.
Hii ya kitozi lakini faza ya kibisho TikTok ukifanya challenge inaenda kwa sababu ya hii. Kwa hiyo inanipa viewers wengi na like wanakuwa wengi. Yaani ukijirekodi hivyo kwa unafanya challenge inaenda kwa sababu ya hii hapa.
Tiki kitoko? Mimi. Wewe umeshafikia kuniambia mimi kitoko mimi? Niwe tikitoko mimi? Umefikia kunitukana hivyo mimi? Kuniambia mimi TikTok, kitoko mimi. Alafu mimi na viwavi vingi. Mimi niwe na viwavi mwanangu? Eh? Unasikia kaka yako anavyoniambia mimi nina viwavi? Mnajua viwavi nyinyi? Viwavi si vile vidudu vinawaosha watu, ndio mimi niwe kiwavi mimi kwenu nyinyi wanangu. Wewe unacheka nini?
Mama yangu.
Usicheke muda wote. Kicheka cheka alafu nyamaza. Huyu achelewe kumaindi sana. Atatutoa mbio hapa.
Ili swala alishi nitakuja kumwambia mama yenu.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Hamna adabu sana nyinyi. Mwanangu Naza. Nimefikiri, nimewaza. Nimekuona mwanangu sasa hivi akili yako imetulia. Na wazo. Dada yako sasa hivi tunataka tumpeleke masomoni. Akasomee shule ya ufundi. Tena ufundi wenyewe mimi nilivyofikiria nani? Kushona cherehani. Wewe unaonaje?
Ndio baba.
Sasa kilichokwamisha hapo hela. Sasa nikaona mwanangu nikuite nikuelezee swala hili tupitishe mchango.
Game ishaisha hii. Mama yangu.
Bei gani?
Mchango hapa 200,000 200,000 tu. Wewe 200,000 na mimi 200,000. Tunapeleka kule shuleni mtoto. Dada yako anasoma. Wewe unasemaje?
Sasa muda wote unapata shida mzee wangu, tokea asubuhi unawaza vitu vidogo kama hivyo. 200,000, 200,000 pesa gani? Pesa ndogo sana hiyo kwa mimi mwanao. Yaani pesa ndogo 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 sana baba yangu. Baba yangu, baba yangu wewe, baba yangu wewe. 200,000 mimi naweza kutoa zaidi ya 200,000. Hapa ninavyokuambia sasa hivi nina 1,000,000.
Mwanangu bwana, mimi nakupenda. Ndio maana mimi nakupendaga muda mwingine. Muda mwingine unaniuzi, lakini kwa hilo, mwanangu mimi umenifurahisha. Asante sana. Una 1,000,000.
Ni kweli.
Asante. Kweli unajua kuhangaika.
Wewe unajua kuhangaika. Sasa mwanangu, kama una milioni 1 mimi nimpe 200,000 kwanza.
Si nimekwambia?
Lete 200,000 kwanza.
Ha?
Kwa kuanzia, ili mradi tumpeleke shuleni mdogo wako.
Hiyo baba umepata hiyo 200,000? Umepata. Sema hapa Mwenyezi Mungu kasema tuwe na subira tu. Hapa inahitajika subira tu kidogo. Kwa sababu hapo unaona nilivyo hapa. Hapa mimi na mkeka wa milioni 1 kamili. Bado timu 7 tu.
Mama yangu.
Sikipitisha tu timu 7 naenda kuchukua hela. Kwa kuwa na subira kidogo tu.
Game over.
Nini?
Mimi nakupa hela 200,000 yani.
Yaani hizo timu 7 mpaka zicheze. Mpaka zicheze alafu tena upate hiyo hela ndio unipe mimi.
Sasa ndio unasubiriwa mpira uchezwe mpaka watapomaliza masuala yao mpira wafungane huko. Mimi ndo naenda kuchukua hela.
Wewe Naza, wewe kweli una akili. Mimi nasema basi nisubiri hapo. Sawa eh? Subiri mwanangu.
Sawa faza.
Umesema mpaka zicheze. Ndio hiyo hela unipe mimi hiyo. Sasa subiri.
Uvumilivu tu hapo faza, kwa na uvumilivu tu. Zinaweza kapeleka hizo timu. Kumekucha. Faza, nisubiri kwanza. Ndio naenda kucheki kumkeka wenyewe. Kama umetiki narudi sasa hivi hapa nilete mzigo. Subiri hapo, naenda kucheki mkeka huku.
Wewe Naza, niko
Subiri hapo. Faza!
Unasemaje?
Niushie viatu vyangu hivyo.
Njoo huku.
Siji.
Uje.
Eh.
Takukamata kwenye kula ugali tu wewe, utakuja tu. Mbavu wewe.
Ah, dada yangu. Mimi njaa inauma sana. Ina maana hadi sasa hivi bado hujapika ugali kwani?
Usipige makelele bure kwa ndani. Na leo kachinja kuku. Nilipomaliza tu kupika, kaja kahesabu vipande vyake vyote hadi miguu. Na pale mchuzi ulipokomea, kaja na chaki yake kaweka alama.
Nimefikiria kitu. Kwani ulivyopika mboga mchuzi alionja? Chumvi akajua ipo kiasi gani?
Chumvi hajaonja.
Hajaonja. Hapo hapo tushamaliza. Cha kufanya sasa. Hello. Tunafanya hivi. Tunapunguza mchuzi wenyewe original. Tunaweka maji hadi alipoweka alama yake ya chaki. Alafu kisha hapo force ugali kimya kimya tule.
Una plani? Basi tufanye. Weka kaweka. Mwenzangu hata uogopi. Tuwe makini kwenye ujazaji wa maji.
Sikiza nikwambie. Yaani hapa tunachokifanya hapa, tunachukua tu mchuzi ambao utamaliza ugali wetu tutakaopika. Ikijaa tu kwenye bakuli hiyo basi. Umeelewa? Na tusivyokuwa makini mimi nakwambia, mboga hii atuambulii japo mguu. Mzee nuksi yule.
We Naza we. Mimi nilijua tu nyinyi watoto nyinyi hamwezi kukaza. Yaani yeye moyo wako, yani moyo wako kabisa uweze kustahimili kitu kama unakiona pale. Ndio maana wewe unamwangalia nani? Unafundisha na dada yako. Na wewe hata huwezi kukaza. Ndio, na wewe Naza ndio uwezi kabisa. Wewe. Mimi nimekwambia wewe. Unajionesha nini? Wewe ndio. Mbavu sana wewe. Sasa mimi ninachukua hiyo nani yenyewe hiyo. Naenda kuweka huko chumbani. Mbavu. Kwanza ninatoa kabisa hapa. Angalie kwanza. Ovyo. Nilijua kwamba nyinyi mtakuja kuiba. Mbavu nyinyi. Mnamwangalia nani? Macho kama ndubundubu. Nikukomoeni sasa, naondoka nayo naenda kuweka chumbani.
Faza. Mzee mwenzangu huyo.
Hii ni maajabu.
Mshua. Faza. Ah, vipi mzee mwenzangu? Mambo vipi? Namshukuru Mungu nishafika nyumbani salama.
Kumanina.
Naona umetulia nje na upepo safi kabisa.
Simama hapo hapo uwanjani. Uvuke ile geti wala kugusa huu uwanja. Kuanzia leo huwezi kuvuka huu uwanja, sawa na kuvuka mipaka ya nchi mpaka utoe hela ya forodha.
Baba, ushuru tena? Kwani mimi lori la mizigo linalotoka bandarini? Acha zako baba. Mimi ni mtoto wako bwana.
Hapa hakuna mtoto, kuna mzigo na mfanyakazi basi. Mimi ndio ninavyoona. Ushuru wa leo sasa, huwezi kuingia ndani mpaka upige magoti hapo hapo ulipo. Hey! Lazima unyanyue hili jembe kwa mkono mmoja mbele ya TikTok. Sawa wewe? Ukishindwa rudi huko huko ulikotoka, ukalale live kwenye mtandao.
Hello guys, hello guys, hello guys. Live yetu ya leo baba atakuwa live, namsogezea kamera. Mjumbe, mimi nimekuita hapa kuhusu swala la huyu baba yangu. Baba yangu ana visa mjumbe, ana visa baba yangu mimi, wewe mjumbe, ana visa. Baba yangu huyu huyu hajanifanyia mambo yangu ya msingi yanayohitajika mimi kama mtoto. Huyu wa kushindwa kuninunulia kiwanja, wa kushindwa kuninunulia baiskeli, bodaboda ya bajaji. Alafu mjumbe, hivi wewe mjumbe hapo ulipo una uwezo kweli wa kufuga ng'ombe ikiwa zizi una? Una uwezo wa kufuga kuku ukiwa sehemu ya kuwaweka una? Una uwezo wa kufuga njiwa ikiwa zizi una la kuwawekea wale njiwa? Kwa nini baba yangu kanileta duniani alafu hapo hapo sehemu ya kulala hataki mimi kula hapa nyumbani sili na chochote kile ninachokifanya hapa pamekuwa mtihani, na hapa nilipo yani ni vurugu tupu. Mimi nina njaa leo siku ya ngapi mzima sijala.
Mtume!
Mimi ugali hapa naishia kula ugali wa kulala tu. Huyu baba yangu mjumbe, ongea naye.
Sawa kijana, mimi bwana nimekumbuka mbali sana tena nyumbani huko, kutoka nyumbani kabisa Mkunya. Wazee kama hawa wako wengi sana hapa Tanzania. Haya, wewe ulitaka huyu ulivoka na mke wako mkasema sasa tuzae tumlete mtoto duniani hapa dume kama hili. Wewe ulitaka akalale wapi? Ulitaka akale wapi?
Wenaza, umekuja kuniumbua hapa?
Sikiliza kwanza, wewe sitakupa nafasi. Twende lingine kama lipo.
Alafu mjumbe, unamwona huyu baba huyu? Yeye hapa siku pakichinjwa kuku au pakiwa na mboga yote nyama, ye muda wote anashinda jikoni tu. Chumbani, jikoni, chumbani, jikoni. Maisha gani hayo baba? Babangu, maisha gani hayo? Eh? Hebu mseme na hilo kwanza.
Anaonekana tu mzee kama ni jeuri kweli. Manake haya mambo anakosema yeye mnyamaza, anainamia chini na kuangalia usoni. Inaonekana kama mimi hapa.
Mjumbe, ngoja mimi nikukatize kwanza.
Si, mimi mtu wa serikali nipo hapa. Ukitaka kuongea kuna jambo inabidi ulifanye ndo nijue kama unataka kuongea. Ongea kijana.
Yaani mjumbe unamwona huyu? Mimi asubuhi leo nilikuwa namfukuza kuku leo. Kuna kuku ndani kubwa hilo. Yaani hilo kuku kubwa la zamani namfukuza kwa lengo zuri tu. Tuchinje tupate mboga nyumbani. Hi, huyu kaja kanikataza nisimchinje yule kuku tena, tikisa kuku wangu sijui hivi na hivi. Sasa wake sio ndo wetu, mimi sio baba yangu huyu. Kwa hiyo kanikataza kuchinja kuku wake. Mseme na hilo.
Umesikia kesi hizo zingine zinaongezeka. Sasa wewe kuku umemtaka wewe mpaka ukamwonea uchungu kweli.
Mjumbe, kama nyinyi hamnipi mimi nafasi, sasa mimi nimeona nyinyi hapa mazungumzo hamna.
Sijakupa ruhusa ya kuongea hapa ujue kama kuna mtu wa serikali. Ongea kijana.
Unamwona huyu baba huyu? Kanigombanisha mimi na watu wangu wa TikTok huyu.
Sasa hivi live nikipanda, wanaambia babako katusema, katusemanga babako, mwambie aje kutomba msamaha. Basi kama sifa hatuji wengi tena kama tumekuwa tunakuja mara ya kwanza huyu. Kanigombanisha na watu wangu wa TikTok huyu.
Wewe unaweza kugombanisha mtoto na watu wa TikTok kweli? Watoto watu zaidi ya milioni 7, milioni 8 hawalaiki sasa hivi wala sasa kilabu, mtoto umemharibia maisha.
Unaona, unamsikia? Hilo neno alilosema kuniambia mimi TikTok mimi, TikTok mimi, hana adabu huyu kweli?
Kutokana na maneno aliyokasemwa hapa, wewe bwana huna hoja ya kujibu mbele yangu mimi mtu wa serikali. Ninasema huyu mtoto nampa karatasi aende mbele.
Wewe mjumbe, kama wewe unajichukulia sheria kwako wewe kwa sababu wewe ndio mjumbe hapa mtaani, tukusikilize wewe tu, ushinde kusikiliza mimi maneno yangu. Mimi ni neno gani mimi? Wewe Wewe niende jela mimi?
Utaenda jela baba. Nini?